Pweke ulipomzidia damu, Mungu akamuumba Hawa. Mwanaume akizidiwa hamu, mwanamke huwa dawa.
Umesikia wewe bwana? Yaani baba, yule babu yangu mzaa baba ndo alibuni draft.
Inapaswa umtunze, umtunze kama mfano shamba upalilie, kondoo kwa zizi.
Sasa mtoto mdogo anaweza huyu John huyu bwana? Mtoto mdogo huyu wewe, aniwezi huyu.
Acha maneno wewe, cheza. Cheza, unashinda, unashinda.
Mtoto mdogo huyu.
Maneno mengi tu ya mzee wangu.
John huyu mtoto mdogo sana.
Mimi namwangalia.
Tap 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 tap.
Eh.
Mimi nakupiga hivi, umeona?
Unaona kakuingiza mkenge, usimsikilize huyo.
Aya. Tap. Cheza hiyo.
Cheza.
Gonga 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 gonga.
Huyu jamaa wako ana tabia sana kuingilia madraft yangu.
Cheza baba, si nyeupe hiyo, jipeleke uliwe.
Cheza babu. Twende. Gonga hapo niku hiyo anasema mtama hiyo. Pa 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 pa. Twende hapo.
Unakula hapa.
Ah. Ah, tap tap.
Au hapa.
Twende twende uwezi.
Hapa nataka kuingia mkenge.
Ah.
Wewe cheza, acha maneno.
Oya.
Ai bwana, umeona chuma hiyo.
Bwana
Watu wana pesa.
wanakuwaga vitengo wengine mzee wangu.
Hiyo ndo V8 hiyo.
Wanakuwaga watu wa vitengo.
Namba E hiyo.
Wanakuwaga watu wa vitengo.
Nani? Ah, nani huyo bwana?
Habari zenu?
Salama chifu.
Samahani, mnamfahamu huyu mwanamke?
Yupi? Hebu geuza kidogo hivi. Huyu mwanamke
Habari zenu?
vipi?
Umechelewa sana kurudi nyumbani, hivyo nimeona nikuletee chakula huku.
Ah. Sawa.
Samahani, huyu ni nani yako?
Huyo ni
Dada yangu huyu bwana. Dadangu.
Kosa langu kumpenda, kosa langu kumheshimu.
Habari yako?
Kama kumpenda kosa nimekubali,
Naitwa Haji.
ila
Ningependa tufahamiane.
kwenye mabonde.
Ni bora nikaozea jela kuliko nikashuhudia na wewe mwanamke mwingine.
Mke wangu, wewe kwa mwezi unaonekana mara chache sana. Mimi ni mwanaume, nahitaji kukidhi haja za mwili wangu. Ni bora nikaoa mwanamke mwingine.
Suleiman, kwani huko ninakokwenda naenda kula raha au? Sinaenda kutafuta ili wewe uweze kula?
Nyamaza! Mimi ni mwanaume mpambanaji, Hanifa. Umeshawahi kukosa chochote ndani vya msingi sinakupa? Sina kuhudumia? Tatizo unataka vitu vikubwa, Hanifa.
Wewe unaweza kunihudumia mimi? Nakuuliza.
Kaa nyumbani uone kama nitashindwa kukuhudumia.
Jibu bila uoga. Wewe unaweza kunihudumia mimi?
Ndoa ni mke na mume, wawili wasikilizane. Ndoa ni maridhiano. Ndoa.
Mke wangu vipi bwana, unatoka mbio mbio. Unakimbia, unatembea haraka haraka tu. Unaweza kung'oa hizi kwato mpaka umeacha kikapu cha vyombo. Kwa nini?
hivi, unanichukuliaje mimi?
Aya, mke wangu tena mwanamke nayekupenda na kuthamini. Hey.
Hasa kama unanipenda na kunithamini, unaruhusu vipi mimi nipendane na mwanaume mwingine?
Ah. Wife, hebu kwanza kaa. Tafadhali bwana. Hey. Ah. Haupendani naye mama. Ni utafutaji tu mke wangu. Yule jamaa na pesa chafu sana. Umeona ile gari ile aliyokuja nayo pale? Si chini ya milioni 200. Na kwenye simu yake alikuwa anatuonesha picha yako wewe Hadija.
Kwa hiyo
Kubaliana na wazo langu. Yule jamaa anaweza kutubadilishia maisha yetu. Au wewe unafurahi hivi ambavyo tunaishi chumba kimoja hivi kama bata?
mume wangu, mimi nimeridhia haya maisha. Nilikubali kuolewa nikiwa najua unaishi maisha gani. Kwa hiyo tafadhali usinivunje moyo. Hicho kitu unachokihitaji hakiwezi kutokea. Kwanza hizi habari ziishie hapa hapa. Sitaki, sitaki, sitaki.
Ah, utataka, utataka, utataka. We vipi?
Wanawake wengine bwana. Wewe. Haya maisha bila hela huwezi kuishi. Hapa mjini uchawi dola tu. Bila hela utaishi wewe? Wewe. Wewe Hadija, Hadija. Utataka Hadija. We vipi?
Nimejaribu kumtikisa mke wangu kwa habari ya kumwolea mke wa pili, lakini kanijia juu.
Rafiki yangu, siku ambayo utakuja kuamini maneno yangu utakuwa umechelewa sana. Kwa sababu huyo Hanifa huyo kila kukicha anashinda kwenye clubs kubwa kubwa huko Posta. Alafu anakuja anakudanganya wewe kwamba anafanya kazi saluni. Na wewe jinsi gani ulivyokuwa bogus unakuja kuamini? Hebu jaribu kubadilika basi. Aya, angalia. Mwanamke yoyote mwenye haiba ya mwanamke hawezi kumpandishia sauti mume wake. Lakini kwako wewe angalia jinsi ilivyo mwanamke wako, the way anavyokutreat. Unaruhusu vipi mwanamke anakutreat the way ambavyo yeye anataka? Badilika basi na wewe.
Sitaki kuamini hilo. Acha tu niamini anavyoniambia. Ila kaniumiza sana. Nilijua nikimwambia atashtuka na kuelewa nafasi yake.
Hebu tuachane na hayo. Vipi kuhusiana na pesa ya madogo? Maana wamenikalia kooni kweli yani.
Alipokosa paji.
Habari yako bwana?
Ah, kama kawa.
Nakuaje?
Shwari.
Nimefurahi tumeonana tena. Bwana, natamani kumfahamu vizuri yule mwanamke.
Yupi? Ah, si yule mwanamke kama Msomali ambaye muda wote amejitanda hivi?
Yes.
Ehe.
Sijalifahamu hata jina lake. Hivi ameolewa?
Eh, ameolewa yule mke wa mtu. Tena yule mwanamke.
Wewe bwana Thomas bwana, ameolewa wapi bwana wewe? Ameolewa.
Ah, Mwaipopo.
Wewe ndio ulikuwepo wakati anaposwa. Usinitumbulie macho, ndevu kama mchicha. Kwenda zako bwana. Wewe ameolewa, wewe ameolewa lini? Hebu toka zako bwana.
Habari yako bwana?
Tajiri. Habari yako mkuu.
Nimefurahi tumeonana tena.
Wewe acha kuleta mambo ya uchuro wewe. Vijana hawa bwana ni watu wajinga wajinga.
Mimi naitwa Haji, nimempenda sana dada yako.
Yule unayemzungumzia yule binti yule, mimi ndo kaka yake. Eh bwana, ingawa hatufanani sana ukimtazama hivi, lakini mimi ndo big brother. Mimi ndo kaka yake bwana.
Hey, yeah. Unapata wapi ujasiri wa kumuweka bondi mkeo? Kisa vichenji vya 200, na maana wazi kesho unawaza leo.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, amka basi uweze kuona hizi pesa. Au na ugomvi na pesa?
Kwa hiyo mume wangu, uko kweli serious unataka kuniuza mimi?
Hapana, huu ni utafutaji kama utafutaji mwingine. Ona, hauongei naye tayari imetosha kwetu kuingiza shilingi 50,000. 1, 2, 3, 4, 5. Je, ukiongea naye si ndo atatuhamisha hapa?
Naomba unitoe kwenye huo ushetani wako.
Basi fanya kwa ajili ya mume wako.
Ukimwona na furaha ujue ya kuigiza.
Mke wangu.
Neno ndoa ni neno dogo, ila lina maana kubwa. Usimdharau, usikudharau, msikilizane. Panapo makosa usisahau neno nisamehe. Wanasema usikose kuoa, usikose kuolewa, usikurupukie ndoa. Ona wakufuta chozi ndo anayemliza.
Anatonesha kidonda wa kumpuliza, mbele aone umetanda ukungu kote giza. Ukimwona na furaha ujue ya kuigiza. Neno ndoa ni neno dogo, ila lina maana kubwa. Usimdharau.
Dada, habari ya asubuhi, umeamkaje?
Habari yako Hadija, mwenye jina la mke wa mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karibu.
Asante. Nimefurahi kusikia sauti yako mara nyingine tena. Hivi kwa nini mnaishi mazingira haya?
Mkubwa. Ni umaskini tu kaka, naishi kwa kutangatanga huku na kule. Si unajua tena, afu mimi ni mtu mzima, dadangu mtu mzima, chumba chenyewe ni chumba kimoja tu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa kweli.
Sasa Mwaipopo, tufanye hivi. Tafuta nyumba haraka sana. Hata kama itakuwa ni 300,000 kwa mwezi. Nitalipa mwaka mzima.
300,000 kwa mwezi?
Ndio.
Kodi ya mwaka mzima?
Mwaka mzima.
Mjomba. Nakusikia, shikamoo. Mjomba, nimekupigia simu, ninahitaji msaada wako sana. Mimi hapa na matatizo ambayo hata sijui nakabili vipi. Mume wangu amebadilika sana. Yaani sasa hivi kuna vitu anavyofanya mimi nashindwa kumuelewa, nahisi labda amerogwa. Mimi nahitaji uweze kuja unisaidie, wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kuirudisha kuwa imara ndoa yangu. Hapana, mimi sijamkosea kwa lolote mjomba, wallahi tena. Amebadilika tu, ni mambo ambayo amekuja ghafla. Sawa mjomba, nitashukuru sana. Mimi nakutarajia. Asante. Aya. Aya.
We dalali, kiwango chako ni cha chini sana bwana.
Kaka, madalali wote unaowajua wewe taaluma hiyo yamechukua kwangu.
Taaluma gani bwana? Siku mbili tunatafuta nyumba tu hiyo hiyo bwana.
Kaka,
Wewe shida nini bwana?
nyumba zipo.
Wapi?
Shusha presha.
Ndio maana nakwambia wewe kiwango chako ni cha hapa chini kabisa bwana. Wewe unashindwa kupata nyumba mjini hapa baba, mimi nazunguka mpaka nimechoka sasa nakwambia.
Wasiwasi wako nini? Kaka, kuna nyumba moja ipo ila nahofia gharama yake utaiweza. Ziko wapi?
We bwana, kazi ishakushinda bwana. Kama una nyumba nzuri sema, haiwezekani siku mbili tunazungushana tu. We vipi bwana?
Nimekuambia shusha presha. Shida yako nini? Hii kazi yangu mimi. Huu mji wote upo hapa. Nyumba zipo.
Oi oi, Popo boy. Bwana.
Ndio.
Unyama. Naona hey, kama kawaida mzee wa kodi.
Niko maridadi bwana, naomba tupishe kidogo mimi niongee na jamaa.
Hakuna shida.
Popo, sikiliza mshikaji wangu. Hivi wewe una matatizo gani? Uko sawa kweli? Siku ile ilibaki kidogo tu tukamwambia mkeo tukupeleke hospitali Mwaipopo.
Hospitali kufanya nini bwana Thomas bwana?
Wewe unajiona uko sawa?
Baba, hivi kweli hii fuko la pesa lingeanguka mlangoni kwako, wewe ungeuza uko mzima wewe? Wewe sifa za yule bwana umezisikia bwana. Hii ni bahati na Mungu atoe mara mbili bwana, siwezi kuiacha kapita hii.
Mwaipopo, lakini kumbuka yule mkeo ujue.
Sasa kama mke wangu wewe unatakaje? Watu wengine bwana.
Sawa.
Wewe kwenda zako bwana.
Mwaipopo, maneno yangu haya.
Maneno gani bwana? Watu wengine bwana. Keke keke keke, mkeo mkeo. Wewe nakuhusu nini bwana? Ala. Bavu kabisa wewe. Na wewe bwana, acha ugaigai bwana. Sio tunazunguka zunguka paka soli za viatu zinaisha bwana.
Kaka, nataka nikupeleke kwenye nyumba ambayo sio yani mvua ikinyesha utafute mtumbwi kuvuka.
Wacha acha bla bla tu kanionyeshe hiyo nyumba.
Twende huko wewe. Twende huko.
Wewe vipi bwana?
Nipe basi begi nikalihifadhi mjomba.
Hakuna shida. Sema leo naliko safi. Siku hizi kutoka Mwanza Butimbele mpaka Dar es Salaam, magari mapya wameweka kwenye buti hili.
Hata halijachafuka.
Mane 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 zimesababisha michue wote. Mane mane mane.
Mkwe.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba, naona umekuwa Bongo Flava. Karibu.
Umekuja muda gani?
Nimeanza safari mapema na taarifa nilizozipata zimenihuzunisha sana. Mkwe, nilikukabidhi Adija akiwa yuko vizuri na nikukabidhi nikijua kabisa hali yako ninaijua ya maisha, ila taarifa zilizonipata nimesikitika sana. Nikasema ngoja nimfuate. Ulichokifanya sijapenda.
Mjomba, nakuomba tukaongee pembeni kidogo.
Hapana, yanazungumzika hapa hapa na Adija asikie. Sema.
Mjomba, sikatai kuongea kwa pamoja, lakini nakuomba dakika moja tu mjomba. Moja tu tafadhali.
Adija, ngoja nimsikilize. Kuna mambo mengine ya kiume utakiwa labda naogopa kusema hapa. Labda kuna neno la asili.
Sikiliza Hanifa. Natoa kauli kama mumeo hutoki hapa.
Unanizuia kwa misingi ipi? Eh? Kama kweli wewe ni mwanaume, hebu nipe hata 20,000 ya kutengeneza kucha. Sio unaongea bra bra tu hapa.
Mimi ni mumeo Hanifa. Unatakiwa kunisikiliza na kuniheshimu.
Una kichaa wewe. Naona umeanza kuchanganyikiwa taratibu. Hivi umekumbuka hata kumeza dawa zako kweli? Maana unavyoongea kabisa inaonekana wewe ni mwezi mchanga.
Ah, shemeji, hakuna haja ya kuwanufaisha majirani. Hebu msikilize mumeo basi.
Labda uongee naye wewe.
Kwani huyu ni nani?
Rafiki yangu anaitwa Deus.
Utamu, kupendwa raha, kumbe kupendwa raha, kupendwa raha, kumbe kupendwa utamu, utamu, kupendwa raha, kumbe kupendwa utamu, utamu, kupendwa raha.
Hii, ni raha.
Karibu kaa mjomba.
Adija. Sasa cha kufanya hapa, msikilize mmeo. Jambo analoniambia lina faida, aidha ni kwako ama kwangu.
Mjomba.
Pweke ulipomzidia damu, Mungu akamuumba Hawa. Mwanaume akizidiwa hamu, mwanamke huwa dawa. Inapaswa umtunze, umtunze kama mfano shamba upalilie, kondoo kwa zizi umchunge, umchunge, simba chui fisi wasiingie. Hey, yeah. Unapata wapi ujasiri wa kumuweka bondi mkeo? Kisa vichenji vi 200, na maana wazi kesho unawaza leo. Utampata wapi akipotea? Oh, kwenye giza mke mbara mwezi. Utampata wapi, utampata wapi? Oh, mke ni lulu, hakikisha upotezi.